Kwa mujibu wa familia marehemu, imeeleza kuwa kijana Levis Mwailemale alipotea katika mazingira ya kutatanisha Januari 9 mwaka huu, ambapo alianza jitihada za kumtafuta bila mafanikio hadi Septemba 18 walipokuta mabaki ya mwili wake.
Leo na mtoto toka tarehe 9 mwezi wa kwanza 2022. Juzi jioni basi kuna vijana walienda kuvua samaki mtoni. Kwa bahati nzuri, baada ya kupita kwenye kanjia ambako watu hawapitiki, kama vile ni mpango wa Mungu, wakaenda kuikuta suruali nyeusi ambayo alivaa marehemu. Kupita mbele akaikuta ile box ambayo ilikuwa ni chupi ya ndani. Kuangalia pembezoni akakuta kuna t-shirt ambayo rangi yake ni damu ya mzee. Pale ikaonekana kuna mifupa ya binadamu pamoja na fufu na vitu mbalimbali. Ndio akaanza kugundua kwamba kijana ambaye amepotea ndio mwenyewe, kwa sababu hakika ambao tulipata kwamba ni kijana mwenyewe kufuatana na zile nguo alizovaa siku hiyo na siku aliyopotea siku hiyo. Alikuwa mtu salama tu, alikuwa vizuri. Na sasa kwamba alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha mida ya saa 10 ambayo ilikuwa tarehe 9 mwezi wa kwanza.
Hakika tumetafuta imeshindikana. Hadi sasa hivi tarehe 18 mtoto ndo akapatikana, ambayo tumezikuta nguo na mafuvu. Hapo ndo mwisho wake.
Labda tabia yake ilikuwaje?
Tabia alikuwa mtoto mpole msikivu, alikuwa anahudhuria kila siku shuleni, alikuwa form 4, angehitimu mwaka huu.
Baadhi ya wananchi wa kata ya Ikuti wakazungumzia tukio hilo.
Alikuwa ni mtoto, alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa kidato cha 4, alikuwa ni mtu anayeshirikiana na jamii, hata kitaaluma shuleni alikuwa vizuri. Alikuwa na mambo ya ajabu mpaka kuja kupotea. Kama sisi wanakijiji tulifanya kila linalowezekana, lakini bado ikawa imeshindikana. Tuliitisha mikutano mara nyingi, sio chini ya mara 5, mpaka jana tukawa tumebahatika kupata masalia ya marehemu. Ndipo tukaenda tukapiga tukajulisha serikali, mpaka polisi wakaja, mpaka hatima ya kumzika.
Kwamba serikali jaribu kutuangalia hasa sisi ambao tupo maeneo ya pembezoni kidogo huku vijijini, kwa sababu matukio haya yamekuwa ni lukuki na sio zaidi ya mara moja, yametokea zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali izidi ijaribu kutuangalia, kutupa msaada wa karibu ili kupunguza matukio ambayo yanatokea katika kijiji cha kwetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie katika hili tukio ambalo linazidi kupitia katika hiki kijiji.
Hata hivyo, maziko ya mwili wa kijana huyo yalifanyika baada ya jeshi la polisi kukamilisha uchunguzi na kutoa kibali. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Rungwe, mkoa wa Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.